Makambi Blessed Mabuba Schools 2026. Ninafahamu umekuwa ukitufuatilia kutoka pale Dar es Salaam, ninafahamu umetufuatilia kutoka pale Dodoma, ninafahamu umetufuatilia kutoka pale Mbeya, ninafahamu umetufuatilia kutoka pale Kenya, Arusha, Mwanza, Chato, Bukoba, hata mipakani kule kabisa mwa Tanzania. Ninafahamu kuna mmoja ametufuatilia kutoka kule Kenya, kuna wengine wachache na wengine wanataka kutufuatilia kutoka nchi za jirani hapo. Hii ni Blessed Mabuba Schools. Nikualike wewe unatufuatilia kwa mbali, pengine mtoto umeshika tablet ya mama, pengine ni mzazi una simu yako, pengine wewe umepata tu bahati una kompyuta pale ofisini, umekosa muda kabisa kufika kwenye makambi, lakini unaweza kupata makambi haya mubashara pale nyumbani kwako kupitia Ushuhuda TV. Somo inasema siri ya kufanya ujisikie vizuri. Watu tunasema siri ya kufanya ujisikie vizuri. Swali, Mungu alipomuumba mwanadamu aligundua atakuwa na wakati fulani wa shida, alimwandalia mazingira fulani ambayo atamfanya ajisikie vizuri. Mungu alipomuumba Adamu tu akampeleka kuishi kwenye yale mazingira mazuri ambayo alifanya ajisikie vizuri. Mungu alimpeleka Adamu kuishi wapi? Je, ni hotelini? Je, ni Coco Beach? Je, ni kwenye ukumbi wa mpira? Hapana, kuna mmoja hajaelewa. Je, ni sokoni? Ni magereza? Ni hotelini? Ni hospitalini? Ni wapi? Amepata, amekosa? Mungu alipomuumba mwanadamu alimpeleka wapi? Alimpeleka wapi? Alipokuwa kwenye bustani ya Edeni alijisikia vizuri, vibaya?
Vizuri.
Watu wengi leo, matajiri wengi leo wanatafuta muda wa kutumia pesa zao, wanakosa, wanaona ni bora wakatumia kwenye bustani. Sikia, Mungu haya yote aliyafanya na kuna mengi mazuri amekuandalia. Mungu alipomuumba mwanadamu alimpeleka kwenye bustani ya Eden. Bustani ya nini?
Eden.
Leo tunaaswa kutunza mazingira. Kutunza nini?
Mazingira.
Mungu alipomuumba Adamu alimwambia akalime na kutunza mazingira. Mazingira ni nini? Mazingira ni nini? Maana hiki kitu leo kimekuwa kikiwafanya watu watumie gharama nyingi nyingi kuboresha mazingira, nyingi kutengeneza bustani nyingi. Mazingira ni vitu vinavyokuzunguka kwenye mazingira yako. Amepata, amekosa? Amepata, amekosa?
Amepata.
Swali. Kwa nini Mungu aliumba mazingira? Kwa nini Mungu alipoanza uumbaji alianza na kuyaboresha mazingira? Sababu kubwa ni ipi? Alikuwa anatuchukia?
Hapana.
Alikuwa anatuonea wivu?
Hapana.
Sababu ipi ilimpelekea Mungu kuanza na mazingira? Piga makofi mengi kwa huyu binti. Hayo ndio mengi. Mungu alifanya vyote hivi kwa sababu anatupenda. Anatupenda. Mungu anatupenda, ndiyo maana akatuumbia mazingira safi na bora. Bwana awabariki. Wewe unatupeleka mbali, kipindi hewani kwa ni mazingira. Nafahamu kuna kitu umekipata leo kwenye mazingira. Kesho tena karibu Blessed Mabuba Schools. Utatupata live kupitia Ushuhuda TV. Blessed Mabuba Schools 2026.